Phoebe ikawa ngumu kwako kumapproach kwenye swala la mahusiano? Achana na kazi.
Phoebe ni mwanamke mzuri na ni mwanamke ni peace kali. Kwa hiyo mwanaume wote anaweza akamtamani.
Okay.
Kwa hiyo no comment on that.
Mr. Nice hivi akipewa nafasi ya kumuongelea Akram na Kicheche, differences zilizopo hapo kati yao wawili, angezungumza nini?
Wote wanafanya kazi nzuri. Sidhani kama na utofauti mkubwa sana kwa sababu wote wanafanya comedy plus wanafanya short films, hizo short movies. I think hamna utofauti, hauna utofauti wowote.
Hapo umeng'ata ulimi kidogo kwenye game ya uchekeshaji au tuseme kwenye mambo ya filamu, tunaona Akram kidogo kama ana difference kidogo. Wewe unazungumziaje?
Utofauti wao ni ule ule, labda Akram anaweza katia effects, Kicheche anaweza asitie effects. Kwa hiyo yeah.
Okay, nice. Tunakuona upo kwenye moja ya series ya Kicheche.
Yeah.
Why not Clam?
Why not Clam? Niko kwenye series ya Kicheche, sio kwamba na beef labda na Clam. Pia Clam ukifika muda wake tutafanya kazi. Kwa sasa Clam ana project zake tofauti, lakini soon kuna project nzuri zaidi naweza nikafanya na Clam and ziko bado on schedule, bado tuko tuna bargain and bado tuko tunaongea kuhusiana na hilo. Lakini soon nitafanya project na Clam zaidi, pia nitafanya project na Kicheche zaidi kwa sababu kuna project zimekuja nyingi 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 na zinakuja nyingi nyingi, so you guys stay tuned. Wakae tu tayari kupokea.
Okay, tokea limetokea la kutokea kati ya wewe na Phoebe.
Yeah.
Kipi ambacho nao kinakufurahisha sana kutoka kwake?
I don't know, Phoebe ananipenda sana.
Phoebe?
Ananipenda sana.
Kipi wewe umejuaje Phoebe anakupenda?
Like, I don't know, ni friend, ile friend love unajua. So kama ananipenda sana, mimi nampenda sana. So bado tuna connection and hiyo connection yetu ni nzuri, it's a beautiful connection unajua. Kwa hiyo watu hicho kitu wanakipenda and I believe kwamba tutafanya mengi zaidi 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 zaidi.
Mashabiki umewacha njia panda. Nyie na Phoebe bado mnapendana. It means day of the end tunaona mnaingia kwenye mahusiano.
Hapana, hapana. Sio mahusiano. Mahusiano yaliyobaki ni kazi, kazi tu, hapa ni kazi tu.
Okay.
Yeah, lakini sio mahusiano ya kimapenzi.
Ex na ndazi unachagua nini?
Ex na ndazi, bora ndazi ndugu yangu. Ndazi utakunywa na chai utashiba.
Eh?
Ex atakupa stress tu. Yeah.
Unasema?
Ex na ndazi na chai.
Lakini comment za watu ni nyingi. Miss Nice akiunganika na Phoebe ingekuwa mojawapo ya watu ambao wangependezana sana kutokana na kala zenu.
I know, right? Hata wasanii wote ambao unaona ni wakubwa wana appreciate kitu ambacho mimi na Phoebe tunafanya and wanatukubali na wanakubali bond yetu, so ni kitu kizuri pia. Yeah.
Hivi wewe kabila gani? Bado kuna mashabiki wanatamani kujua.
Mimi hapo watu wengine wanauliza, mimi ni nusu Mchina nusu Mtanzania.
Bado hatujakuelewa.
Mimi ni nusu Mchina nusu Mtanzania. I'm half Chinese half Tanzanian. Ndio maana na nywele kama hizi.
Mother or father in China.
Babangu ni Mchina, mamangu ni Mtanzania.
Why upo Bongo?
Kwa sababu Bongo, sinajua Bongo ndo unyama, Bongo ndo unyamwezi.
Tungekuona uko China sasa hivi Nice.
Sasa ningekuwa China mngenijuaje Nice Wise?
Eh?
Ningekuwa China mngenijuaje Nice Wise?
Tutegemea unaenda kwa baba lini?
Bado sana, bado sana.
Why bado?
Nice.
Yeah.
Natamani kujua kati ya Kibenten na Snake Boy, ipi favorite film kutoka kwako?
Favorite ni Kibenteni. Kwangu mimi favorite kwa sasa ni Kibenteni kwa sababu Kibenteni shows love, unajua inaonyesha mapenzi. Snake Boy inaonyesha mambo ya uchawi uchawi nini, unajua zile. Kwa hiyo I don't know. Kwa sasa favorite yangu ni mapenzi kwa sababu mapenzi ndo amelala huko. Yeah, lakini yes.
Tunda gani Phoebe na Nice pendi likosekana kwenye friji?
Apple.
Why apple?
I don't know. I just love apple.
Ushawahi kula apple na mpenzi wako?
Hapana.
Au haupo kwenye mahusiano?
No comment.
Why no comment?
Mahusiano mimi naamini ni kitu private.
Nilikuwa na swali kwako Nice.
Yeah.
Katika mahusiano ya mastaa hapa Tanzania, tunajua kuna mastaa wengi, kulikuwa Wema Sepetu na Whozu, Kajala na Harmonize, Diamond na Zuchu.
Yeah. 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 Yeah.
Mahusiano gani ambayo yalikuwa yanakuvutia sana na mpaka leo hii unaweza kusema unatamani kuyaona yakiendelea?
Mahusiano ya Kajala na Harmonize. Harmonize ni mtu wa show off sana, unajua mtu ambaye ni tembo, unajua. Kwa hiyo isee, jamaa anavimbaga sana kwenye mahusiano yake. So mimi pia natamani hata nikija kuwa na mahusiano kama mahusiano ya tembo. Yeah.
Unatamani mahusiano kama ya tembo lakini hayakudumu.
I could do maybe, I don't know, sasa hapo tatizo mimi sitaki comment kwenye hilo, lakini wewe ukiangalia tu wana matatizo wote wawili wana matatizo. Sasa sitaki comment chochote kuhusiana na hilo.
Unatamani Kajala na Harmonize warudiane?
Yes, natamani Kajala na Harmonize warudiane. Ni couple fulani hivi ambayo nzuri na bond. Alafu unajua ile pisi fulani hivi ya Kinyamwezi, alafu jamaa na mabavu.
So unyama.
Okay, nice hapo hapo kwa Kajala na Harmonize.
Yeah.
Tumeona watu bwana huwa wanakumbukana sana na mara nyingi ukimwona Harmonize amekumbuka moment.
Exactly. X ni koloni. X ni koloni, exactly. Yeah.
Kwa hiyo hizi moment ambazo Harmonize anamuonyesha Kajala kwamba kama amemmisi fulani hivi, unatamani Harmonize amueleze ukweli Kajala?
Ukweli wanaume unajua sisi ni wagumu sana kueleza hisia zetu kwa mwanamke. So waga tunatumia vichokochoko ama vitu fulani kumuonyesha kwamba mimi bado nakukubali na bado nakuhitaji. So I think kama Kajala sister yangu ni mtu fulani hivi ambaye anaelewa mapenzi nini na ni mtu mzima, basi mtu mzima inakuwa ushapiga mstari kwamba jamaa anamaanisha nini. Exactly.
Nice, tunatarajia kukuona pia ukiwa na familia na ukiwa na mtoto. Kwa kitendo cha Diamond Platnumz kumchukua Nasibu JR Junior kutembea naye na kumuonyesha kwamba nataraji kukuonyesha kwamba wewe pia unakuja kuwa Diamond mpya.
Exactly.
Na tumeona jana amempandisha jukwani pale. Picha ilikuwa kubwa sana. Kwako Nice ilikufundisha nini na matarajio kama baba tunakuona nao unaigiza?
Yeah. Yeah.
Je, akija mtoto wako wa kiume au wa kike atapita kwenye nyayo ambazo baba yake anapita?
Sijajua, I think kwa mtoto kwangu mimi na waza tofauti. Kwa mtoto is too much, kwa sababu mtoto anatakiwa akue, anatakiwa ajue vitu vingi. Sasa mtoto ukishaanza kumuingiza tena kwenye vitu ambavyo wewe unafanya, I think it's too much. Kwangu mimi hapa mwanangu nitamsubiri mpaka akue kiasi kwamba anaweza akajitambua. Sasa nataka nichague hichi ama hichi. Inaweza ikawa ni primary, inaweza ikawa ni secondary, kwamba mimi bana nataka muziki, nataka mambo ya muziki, bana nataka mambo ya media. Yes, exactly, hapo ndo tutapita naye, unajua. Lakini ukimchukua tu mtoto mdogo ambaye haelewi chochote, hata ukimwekea mic sema ah, eh, huu haelewi, inakuwa sio.
Nice, tumalizie na hii.
Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, tunaelekea mwisho wa mwaka.
Yeah. Yeah.
Hongera sana, umekuja hapa kuja kumsupport Clam lakini natamani kujua favorite song yako kwa mwaka 2023 ni wimbo gani?
Yeah, thanks. Favorite song yangu? Favorite song yangu ni song ambayo tumeifanyia vizuri sana mimi na Mrs. Energy Phoebe. Baby, my baby ya Chicken na Diamond. That's my favorite song of the year so far. Yes. Yeah.
Nashukuru sana.
Big up sana kwa time yako.
Thanks. Appreciated.